Tukiachana na taarifa yake Sheila Chelangat, kwingineko ni kwamba muungano wa madaktari, wanafamasia na madaktari wa meno nchini KMPDU umetaka kushughulikiwa kwa haraka kwa ustawi wa wahudumu wa afya kufuatia kifo cha kusikitisha cha kujitoa uhai cha Daktari Francis Njuki Gachimo. Daktari huyu mwenye umri wa miaka 29 alipatikana katika nyumba yake eneo la Kiganjo akiwa amefariki dunia. Anodida na maelezo zaidi.
Kisa cha kusikitisha cha kifo cha Daktari Francis Njuki Gachimo kimedhihirisha shinikizo na changamoto kubwa zinazowakabili wahudumu wa afya kote nchini. Daktari Gachimo, mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto watatu kutoka Gashura, kaunti ya Nakuru, anakumbukwa kama kijana aliyejitolea katika taaluma yake.
Now brings a total number of two interns who we've lost in 2 months under the same similar circumstances.
Muungano wa KMPDU umehusisha kifo cha Gachimo na masuala ya kimfumo ndani ya sekta ya afya ambayo wanasema kuwa yanaweka mazingira duni ya kazi kwa wahudumu wa afya. Muungano umeangazia malipo yanayocheleweshwa, kutokuwepo kwa ulinzi wa afya ya akili na mzigo mkubwa wa kazi kama sababu kuu zinazochangia uchovu na mfadhaiko wa kiakili kwa wafanyikazi wa afya.
Person who's seeing you, their children have not eaten last night, their house is locked, they have no clothes to change, but they have to still see you and give you the best of care because they want you to improve yourself.
KMPDU imeelezea malalamiko yao ya muda mrefu ya kutaka kuboreshwa kwa mipango ya ustawi na afya ya akili kwa madaktari, haswa wahitimu ambao mara nyingi huwa mstari wa mbele katika kuwahudumia wagonjwa. Mwezi Mei, serikali iliahidi kutatua ucheleweshaji wa mishahara katika kipindi cha siku 60, lakini miezi 7 baadaye hakuna mafanikio. Siku chache zijazo huenda kukashuhudiwa mzozo katika sekta ya afya, kwani madaktari wote wahitimu wamehimizwa kusalia nyumbani kuanzia hii leo, hatua inayolenga kuishinikiza serikali kuchukua hatua mara moja. Zaidi ya hayo, KMPDU imetangaza mkutano muhimu Jumamosi hii Novemba tarehe 30, ambapo madaktari kutoka sekta ya umma na ya kibinafsi watajadiliana kuhusu mgomo wao. Ann Odida, TV47.